Jua kwa kufanya mazoezi na kuepusha na kansa zaidi ya 13. Wanawake siku hizi hawafanyi mazoezi. Ndio maana unaona kama kansa kama shingo ya kizazi, sijui kansa ya matiti, kansa ya dume, kila sana hivi. Sawa? Thyroid, pancreatitis, the tumors like uvimbe unatokea kila sehemu kwa sababu hatufanyi mazoezi. Nikasema maybe viwili. Ya kwanza ni lack of physical exercise. Sawa, yani tunasema physical inactivity. Kiasi kwamba siku hizi mtu kuwa mnene is normal. Siku hizi ukipungua ni kosa. Unaambia, hey, unashinda njaa, wewe utakufa, tunaishi mara moja ni sawa. Ndio maana vitu vinaongezeka. Yaani mbaya zaidi hakuna kufanya mazoezi. Watu wafanye mazoezi. Kansa zaidi ya 13. Unaweza kukupoa kufanya mazoezi tu. Na ama tunapata sana wanawake, sijui kansa ya matiti, kansa ya shingo kizazi kwa sababu hawafanyi mazoezi. Kupungua mimi lazima nifanye diet. No. Unatakiwa kufanya mazoezi hata kama upungui. Unatakiwa kufanya mazoezi hata kama huoni matokeo. Sometime hata sisi walimu wa mazoezi tunashindwa kukwambia umuhimu wa kufanya mazoezi, lakini sisi tunauona. Yaani tunaongea hivi, nyinyi huko nje mtuelewi, mnaona kama sisi tumechanganyikiwa. Na sisi tunaona nyie wa ajabu. Sikia, unatakiwa ufanye mazoezi, ni muhimu sana. Aidha unapata matokeo uone mazoezi kwa ajili ya kupungua, mazoezi kwa kujenga misuli, kwa sababu siku hizi mtu yeyote anaumwa. Kuna kitu kinaitwa serum. Hii ilifanyiwa data ikachanganywa na seli za kansa. Hii serum na kimiminika ambacho kwenye damu ambacho kina electrolytes, kina antibodies, kina antigens, kina hormones. So, kikachanganywa na seli za kansa na matokeo yalikuwa seli zilikuwa active, like seli zikawa strong zaidi. Zilichukua seli ambayo mtu anafanya mazoezi na ambaye afanya mazoezi. Ambaye afanya mazoezi seli ili survive, yani cancer ili survive na ilipata nguvu. Ambaye anafanya mazoezi seli zili survive, cancer ya seli zilikufa. Kifupi tu nikwambie, na sio kutisha, kila mtu ana seli za kansa ndani yake. Kila mtu ana seli za kansa. Yaani kuna njia tu, sawa. Cha kwanza ni kufunga. Sawa? Ya, kwa sababu ukisipokuwa na chakula mwili wako unakula seli zote mbaya mbaya ikiwemo seli za kansa. Na seli za kansa zinapenda nini? Zinapenda sukari. Ya pili ni mazoezi, ni muhimu sana. Na tatu nisema kuzuia, basi jiepushe na vitu ambavyo vinasababisha kansa. Sio matumizi sana ya plastiki ovyo, kula sana kwenye vyombo vya plastiki, kula sana vyakula vya nje, matumizi ya seed oils, malosheni, sijui baadhi ya mafuta and stuff. Hivyo ndio kwa uviepushe epushe sana kama unataka kuepuka kansa. Maliza homoni basi unafanya mazoezi. Hii system yako haiwezi kuwa active kwa sababu hii system ina hormones zako. Okay? Ina kinga yako ya mwili. Electrolyte. Unasikia mimi kichwa kinauma muda wote, sijui nini. Haunywi chumvi, ufanye mazoezi, hautembei and you expect big result. Mzee wanawake sana kwa sababu wanawake wa zamani walikuwa wanaenda shambani, wanalima, lakini siku hizi no. Siku hizi mtu akipata mimba lakini mgonjwa kabisa. Naye anakaa yeye hafanyi chochote, anaagiza tu, nataka chips, nataka nini? Nini, nina njaa. Kwa nini uli mayai? Kwa nini uli parachichi kama una njaa? Una cravings. Na hii tatizo limeanzia wapi? Physical inactivity. Huwezi kuwa na nidhamu ya kula kama unakula ufanye mazoezi, kwa sababu itakusaidia kwenye vitu vingi, sio kwa ajili ya kupungua. Aidha unapungua upungui, endelea kufanya mazoezi. Una trainer, endelea kufanya mazoezi. Una gym, endelea kufanya mazoezi.